Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika silsila ya vipindi vyetu vya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa kwenye kikao chetu cha sita, kwenye siku ya sita katika ibada hii tukufu ya saumu, ikiwa ni vikao katika vikao hasa vya mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya kuzungumza ubora wa ibada za usiku kwenye kikao chetu tulichopita, tuko katika Shahrul Quran, mwezi wa Qurani, mwezi ambao Qurani imeshuka kwenye mwezi kama huu, mwezi ambao Waislamu waumini wafungaji huwa na hamu na bidii katika kuisoma sana Qurani zaidi kuliko kuisoma kwenye miezi mingine. Ni haki leo kwenye kikao kujulisha mafhumu hajri al-Quran. Twataka leo kufahamu ufahamu wa kuigura Qurani, huku kuigura Qurani kulikoshitakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Huhisabiwa vipi mtu kuwa ameigura Qurani? Na tukisha kufahamu tuko kwenye mwezi wa Qurani, basi tujitahidi tusiingie katika maana ya kuigura kuliko zungumzwa na wanavyoni, kwa kuwa pengine umechukua sehemu ya wewe kuigura Qurani kwenye maana halisi. Hajrul Qurani al-Karim lughatan, kuigura Qurani tukufu kwa upande wa lugha tumetafsiriwa atarku ni kuiacha, wal-i'radhu na kuipuza, kuipa mgongo, wal-bu'du ani shay'i na kuwa mbali na kitu ndiko huitwa kugura, wa hajrul Qurani tarkuhu, na kuigura Qurani itakuwa kwa maana kuiacha kwake, wal-i'radhu anhu na kuipuuza, kuipa mgongo, kuipa nyongo kikwetu. Hajrul Qurani al-Karim, kuigura Qurani tukufu, ndugu zanguni katika imani, kwa upande wa wanavyoni wa sharia wasema huwa al-ibtiadu anil Qurani al-Karim, ni kuiepuka, kuwa mbali na Qurani tukufu. Huwa al-ibtiadu anil Qurani al-Karim, ni kuwa mbali na Qurani tukufu. Wa tarku tilawatihi, na kuacha kuisoma kwake. Watadabburu ayatihi wa ahkamihi, na kuzingatia aya zake na hukumu zake. Wa adamu tatbiqi awamirihi, na kuwata kutabik maamrisho yake. Wa ma jaa fihi, na yaliyokuja kutoka kwenye hiyo Qur'ani. Wallahu anhu wa nisyanuhu, na kuifanyia upuzi, kuifanyia istihzai na lahu, na kuisahau. Waliftirau bikalamin laysa fihi bighairi haqqin, na kuizushia maneno yasiyowemo ndani ya Qur'ani bila ya haki yoyote. Wa adamul imani liyaqini bi, na kuwata kuamini, kuiamini kiyakini, kiuhakika, kiyakini kusikokuwa na shaka kwa hiyo Qur'ani. Haya yote niliyoyazungumza yamesimama kwenye maana ya hajrul Qur'an, kuigura Qur'ani au mafhumul hajri fil Qur'ani al-Karim. Laqad hadhara Allahu ta'ala min al-i'radhi an kitabihi, hakika ametahadharisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka hili la kukipa nyongo na kukipa mgongo na kukipuza kitabu chake, kitabu chukimaanisha Qur'ani. Kwenye neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 4 Aya ya 3 mpaka aya ya 4 katika Suratu Fussilat. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, kitabun fussilat ayatuhu, Qur'ani ni kitabu kilichopambanuliwa aya zake. Qur'anan arabiyan, ni Qur'ani iliyoletwa kwa lugha ya Kiarabu. Liqaumin ya'lamuna, kwa kaumu waijuao, kwa watu wanaoijua Qur'ani kwa sababu imeshuka kwa lugha yao. Bashiran wa nadhiran, Qur'ani ambayo ina sifa hii kutoa bishara njema na kuonya maovu. Bashiran, kinatoa bishara, wa nadhiran, na ni chenye kuonya. Lakini kwenye yote haya ya Qur'ani, fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un, wakakipuuza, wakakipa mgongo wengi wao, wakawa hawasikii wala hawakisikii, hawataki kukisikiza. Isitoshe, watawaada man fa'ala dhalika, akampa onyo mwenye kufanya hivyo. Faqala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, man a'rada anhu, yoyote mwenye kukipuza hicho kitabu ambao ni Qur'ani, fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra, hakika yeye atabeba siku ya Kiyama mzigo wa madhambi. Khalidina fihi, atakaa milele humo kwenye mateso. Wasaa lahum yawma alqiyamati himla, na itakuwa ni mzigo mwovu walioubeba wao siku ya Kiyama, huo mzigo wa madhambi kwa sababu ya kukipuuza kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ni 101 katika Suratu Taha. Waislamu watukufu, wa ala dhawi ma dhakarahu almufassirun, na kwa juu ya miangaza ya yale yaliyotajwa na wafasiri, walisema hivi kuhusu umafhumi wa kuigura Qur'ani. Ili tukiyapata haya kwenye kikao chetu cha sita, tuzidi kukikipiga makamama kitabu cha Mungu kwa kukisoma na kujiepusha na kila ambalo liko kwenye maana ya kukiepuka hichi kitabu na kukipuuza. Na kwa miangaza ya yale yaliyotaja na wafasiri wasema, fa inna hajra alqur'ani, hakika kuigura hii Qur'ani, awil i'rad anhu, ama kuipuuza Qur'ani, lahu janibani, ina janibu mbili, ina pande mbili zenye kumaanisha kugura mtu kuigura Qur'ani. Janibun, kuna upande yataallaqu bilqur'ani ma adami limani bihi, hufungamana na Qur'ani yenyewe pamoja na kutokuiamini. Yataallaqu bilqur'an ni janibun inaofungamana na Qur'ani pamoja na kutoiamini hii Qur'ani. Na hili hufanywa na kina nani? Wa hadha swani'u lkufari walmunafiqin, hiki ni kitendo kinachofanywa na makafiri na wanafiki. Upande wa kwanza. Wajanibun, na janibu nyingine, yataallaqu bilqurani maa limani waliqrari bihi, hufungamana na Qurani pamoja na kuamini na kuikubali. Umeiamini Qurani na umeikubali. Wa hadha sani'u lmuqassirina min almuslimin, na hili hupatikana na wale Waislamu walofanya taksiri, walokuwa na utaksiri katika masala ya Qurani. Neno la Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala asema hajrul Qurani anwa'un, kuigura Qurani kwa sampuli nyingi. Ahaduha, ya kwanza katika kuigura Qurani, hajru samaihi wal imani bihi, ni kuigura Qurani kwa kuisikiza na kuiamini. Huisikizi Qurani wala huiamini Qurani. Wal isghai ilayhi, na kule kuisikiliza Qurani kwa kina. Isgha ni kule kuipulika Qurani uisomapo, ama kuipulika Qurani uisikiapo itafsiriwavo. La kwanza katika maana ya kuipuza Qurani kwa mujibu wa neno la Ibn al-Qayyim. Wathani, na la pili linaloingia katika maana ya kuipuza Qurani, hajrul amali bihi, ni kugura kuitendea. Waisoma Na pengine waitafsiri lakini ukawa huitendei, pia huingia katika kuigura Qur'ani. Wal uqufi inda halalihi, na kusimama mbele ya halali yake, wa haramihi, na haramu yake. Wa in qara'ahu wa amana bihi, hata kama ataisoma Qur'ani na akaiamini, lakini hasimami kwenye la halali lililohalalishwa na Qur'ani, hakomeki na haramu lililoharamishwa na Qur'ani tukufu. Huko huitwa kugura, kuigura Qur'ani pia. La pili, wathalithu, na la tatu linaloingia kwenye kuigura Qur'ani katika sampuli zake, hajru tahkimihi, ni kugura kuihukumu kwake, watahakumi ilaihi, na kutaka kuhukumiana kwacho kitabu cha Mungu. Huhukumu kwa kitabu cha Mungu, hutaki kuhukumiana nacho. Fi usuli dini wa furu'ihi, katika mambo ya misingi ya dini na mambo ambayo si ya misingi ya dini ya furu'. Isitoshe haya yakapata na shindikizo hili, wa'tiqadu annahu la yufidu lyaqina, na kuitakidi kwamba Qur'ani haileti faida ya uyaqini, hakuna uyaqini katika Qur'ani. Na ukisema hakuna uyakini katika Qur'ani, ama kwa kuitakidi hilo, basi tayari ushautoa muono wako wa kitabu cha Mungu kuwa na shaka kwa kukosa yakini, ambapo yeye Rabbul Izza Jalla fi'ula asema dhalika alkitabu la raiba fi, ni kitabu kisichokuwa na shaka. Kwa hivyo likipatikana hilo, al-i'tiqadu annahu la yufidu al-yaqin, hiyo tayari ni kugura, na utakwenda kwenye pahala pengine penye hukumu ya sharia lau itikadi ikikita kwenye hilo. Wa anna adillatahu lafdhiyatun la tuhassilu alilm, na kwamba dalili zake ni za kimatemko tu, halileti kamwe faida ya elimu, ni kuigura. Warabiu, na sampuli ya nne alikotaja Ibnul Qayyim katika mafhumu hajri alquran, hajru tadabburihi, ni kule kugura kuzingatia kwake, huizingatii Qur'an. Watafahumihi, na kuifahamu kwake Qur'ani. Husomwa tu hakuna mazingatio, husomwa tu hakujulika ni maana yake. Wa ma'rifati ma arada almutakallimu min hajru tadabburihi wa tafahumihi wa ma'rifati ma arada almutakallimu minhu, na kujua kuwa na maarifa yale aliyokusudia na kuyataka aliyoizungumza Qur'ani, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia iko kwenye umafhumi wa kuigura Qur'ani. Walkhamisu, na la tano, hajrul istishfai watadawi bihi, ni kule kugura kutaka shafa, kutaka shifa, kutaka pozo na kutaka tiba na kuifanya Qur'ani ndawa, ukagura huko. Fi jamii al-amradhi al-qulubi, katika maradhi yote ya nyoyo, wa adwabiha, katika amradhu al-qulub wa adwaiha, fayatlubu shifaa daihi, akajitokeza mtu kutaka tiba ama shafaa ya ugonjwa wake, min ghairihi, kwa chengine, kwa lengine kisichokuwa Qur'ani. Wayahjuru tadawi bi, akagura huku kujitibu na kutaka dawa kupitia kwa Qur'ani. Wa kullu hadha, na yote haya ambayo nimeyataja kwa mujibu wa neno la Ibnul Qayyim al-Jawziyya, dakhilun fi qawlihi, yaingia katika neno lake Mwenyezi Mungu 30 Suratul Furqan. Wa qala ar-rasulu, na atasema mtume siku ya Kiyama kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, e Mola mlezi, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika watu wangu wameichukua hii Qur'ani wakaifanya ni yenye kugurwa. Hakika kaumu yangu, watu wangu, hii Qur'ani wameigura. Kuigura kwa maana yote alikokuzungumza Ibnul Qayyim katika hizi nakala nilivyonukuu kwenye maneno yake. Furqan aya ya 30.
Vile vile yaingia katika mafhumu hajri alquran, hajru tilawatihi, kugura kusoma kwake, tilawatul Quran, ukagura kuisoma Quran, ukawa huisomi Qurani. Fallahu amara bitilawati kitabihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kusomwa kwa kitabu chake. Na tukiwa katika mwezi huu ulioshuka kitabu chenyewe, basi kasi hufazi zidi maradufu kupita kule unavyosoma Qur'ani kwenye miezi mingine usiokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Limadha? Imeteremka Qur'ani kwenye mwezi wenyewe, kwenye kipindi chenye cheo, kwenye kipindi chenye baraka, katika siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikatoka amri ya Mwenyezi Mungu ya hii Qur'ani isomwe. Ukitosoma ushaingia katika maana ya kuigura kwake. Fallahu amara bitilawati kitabihi faqal, akasema, kasemaje? Kumwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utlu ma uhiya ilayka minal kitab, soma ulichoteremshiwa wewe wahi kutokamana na kitabu, wahi wa Qur'ani ulioshushiwa. Soma ma uhiya ilaika, ule wahi ulioshushiwa wewe kutokamana na kitabu, kutoka kwenye Qur'ani tukufu. Waambiwa soma, ukiusoma wahi ndio huwa umeisoma Qur'ani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kana la yantiqu anil hawa, alikuwa hatemki kwa hawa isipokuwa wahi anaushushiwa. Kwa hivyo akiambiwa soma ulichoteremshiwa wahi, ni kupewa amri kuisoma Qur'ani. Hii ni 45 Suratul Al-Ankabut. Waqala hakiyan qawla nabiyyi, na akasema Mwenyezi Mungu kuntolea hikaya, kutoa hikaya ya neno la nabii wake sallallahu alayhi wasallam, nabii alivyosema kwa hii hikaya ya Mungu. Asema kwa mujibu wa 91 mpaka 92 Suratun Namli, wa umirtu an akuna minal muslimin, na nimeamrishwa mimi niwe katika miongoni mwa Waislamu. Wa an atlu alqur'ana, pia nimeamrishwa niisome Qur'ani. Ibn Kathir rahimahullahu katika tafsiri yake asema hii wa umirtu an akuna minal muslimin wa an atlu alqur'ana ay ala nnasi uballighuhum iyahu, niisome kwa watu kwa kuwafikishia watu hiyo Qur'ani. Na sisi Qur'ani tumefikishiwa kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisomo, tafsiri na ahkamu zilizokusanywa na kilichoteremshwa kuteremshwa yeye. Vile vile hungia katika mafhumu hajri alquran, hajru istimaihi wa isghai ilaihi, kugura kule kuisikiliza na kuipulika. Kuna kusikia bila kupulika na kuna ukaisikiliza na ukawa unapulika kabisa lile linalosemwa. Na haya hayana dhiki katika ufahamu kwenu nyinyi wasikilizaji, kwenye kusema kwake fulani husikiza kwa kupulika, na kusema fulani husikiza tu hapuliki maneno. Basi kuna kuigura Qur'ani na kutoipulika kule, al-isgha'u ilayhi isgha'an tamma, fallahu amarana bil istima'i li ayati kitabihi hina tutla. Allah tabaraka wa taala ametuamrisha sisi kusikiliza aya za kitabu chake kitukufu wakati kinaposomwa. Qur'ani inaposomwa yataka isikizwe. Mwenyezi Mungu asemaje? Asema katika 204 Suratul A'raf, wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu au wansitu la'allakum turhamun. Na inaposomwa Qur'ani, na wakati inaposomwa Qur'ani, basi isikilizeni, nyamazeni muisikilize. Kisha amabe isikizeni na munyamaze. Ina maana kusikizwa kutakiwako ni kusikizwa uisikie na huku waipulika.
Huwezi kusikiza kitu na huku hukunyamaza katika utulivu wa kupulika kinachosemwa. Ikisomwa Qur'ani isikizeni na munyamaze, la'allakum turhamun, kwa hakika mutarehemewa. Kukosa kurehemewa kwapatikana katika jumla ya maneno hili la kutoisikiza Qur'ani, ama ukaisikiza huipuliki, ama ukawa wadai waisikiza lakini hukunyamaza na mambo yako mengine. Na wako watu hufanya mambo mengine na hapo hapo akadai kwamba endelea kuzungumza tu, mimi nakusikiza. Huwezi kunisikiza ikiwa wewe wazungumza, ikiwa hilo kwangu mimi na wewe. Lao utanambia endelea kunielezea hilo utakalo kunielezea, hata kama mimi nashughulika na haya lakini nasikia na kusikiza, nitakwambia hapana. Hata uyafanyao unisikize nkwambiao, ama uniamrishe nyamaze nsikwambie lolote, hayo kwangu mimi na wewe. Fakaif bi kitabillah, akatuletea mfumo huu kuigura Qur'ani kwa kutoisikiliza na kuipulika, kwani Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi kusikiliza aya za kitabu chake kitukufu wakati kinaposomwa kwa mujibu wa aya ya 204 Suratul Araf, na wakati inaposomwa Qur'ani isikilizeni na munyamaze ili mupate kurehemewa, ili mupate kurehemewa. Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, sikiliza maneno yake ya kiwanachuoni mazito. Asemaje? Falau kana rajulu marran fasamia alqur'ana, lau ikiwa mwanamume au lau ikiwa mtu akawa ni mwenye kupicha pahala, fasamia alqur'ana, akaisikia Qur'ani husomwa, min ghairi an yastamia ilayhi, akaisikia husomwa bila kuisikiliza, amesikia tu Qur'ani husomwa lakini isisikilize kwa kuipulika, lam yujar ala dhalika, hapewi thawabu juu ya hilo. Wa innama yujaru ala alistima'i alladhi yuqsadu, hakika si jambo lingine, hupewa ujira juu ya kusikiliza kule ambapo kwa kusudiwa. Kusikilizwa Qur'ani kuna kukusudiwa ni kuisikiza Qur'ani kwa kuipulika. Wa innama yasuddu anil istima'i lilqur'ani ma qalahu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, hakika pia si jambo lingine, huwa kizuizi ama huzuia kumzuia mtu na kuisikiliza Qur'ani yale alosemwa na Ibn al-Qayyim, mwanafunzi mkubwa wa Ibn Taymiyyah. Sikiliza maneno asemaje Ibn al-Qayyim: sama'ul mukai watasdiya, kusikiliza mbinja mbinja hizi na makofi makofi, na ziko itikadi za wafulani wenye kuitakidi kwenye maabidi yao wakati wakiweko kwenye ibada, kufana ibada kwao mpaka kutoke sauti sauti za mbinja, na hata kama si mbinja za kupiga kwenye mdomo, lakini kuna zile sauti na naghama zinazotoka kwa mchinjo wa zumari na unaotoka kwa nchinjo za mbinja mbinja na sauti sauti hizi, kama kusema sasa, hizi zote hizi huingia katika nini? Katika kitu kinachoitwa safir, as-safir, mbinja. Sasa kinachozuia mtu kusikiliza Qur'ani ni samaul mukai, kusikiza hizi mbinja mbinja, watasdia na makofi. Lieneze neno hili la bingwa huyu mwanachuoni mtetezi wa sunna alounawirisha ulimwengu na kujadidisha mambo kwa ijtihadi alompa Mungu. Mungu amrehemu na Mungu amlipe kwa kazi kubwa aliyoifanya. Yachie haya as-safir, hizi zote hupatikana kwenye nyimbo, hutoka hizo, kwenye mbinja hutoka hizo, kwenye samai hii chwao samai mwijuae huingia hapo, Kwenye vizumari zumari hizi huingia hapo. Zote hizi ni laghun, Ni mambo ya kipuzipuzi ambao humfanya mtu awe na kuizuizi cha kuisikiliza Qur'ani tukufu. Walghinau bil alati almuharrama, na kuimba kwa zana zilizoharamishwa. Alladhi yasuddu alquluba anil Qur'an, ambao huzuia moyo na kuisikiza Qur'ani ama na kuisoma Qur'an. Haya ni maneno ya Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah katika Mafhumu Hajri al-Qur'an. Tatu, kuna hajru tadabburihi wa tafahumi, kuigura Qur'ani kwa kuizingatia kwake na kwa kuifahamu kwake. Wangapi husoma lakini mazingatio hakuna? Ni wangapi husoma lakini maana hawayaelewi? Ni wangapi husoma wakayaelewa na maana lakini kuitendea hawaitendei? Wote wako katika boma la kuigura Qur'ani kwa mujibu ya haya makala tunayoyazungumza leo kwenye siku ya sita ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa inna tadabbura ayati alquran, hakika kuzingatia aya za Qur'ani, wa taamula maanihi wa ahkamihi, na kutaamali maana yake na hukumu zake. Kuna kuzingatia na kutaamali maana yake. Ukitaamali maana yake ndio utaijua ile mivukuto ya Qur'ani tukufu ilivyo kwa kuelewa yaliyomo. Ndugu zangu katika imani, huwa almaqsudu al'adhamu min inzali. Isma, nitarudia tena hili ibara. Fa inna tadabbura ayati alquran, hakika kuzingatia aya za Qur'ani ukazizingatia, wa taamula maanihi wa ahkamihi, na ukatamali maana yake na hukumu zake, huwa almaqsudu al'adham min inzali, ndio makusudio makubwa sana kuteremshwa Qur'an. Manake kwenye mazingatio Qur'ani haiyati kukugusa wala Qur'ani haiyati kunigusa, kwa sababu ntiba na ni shifa. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin. Ikisomwa aya, ikitafsiriwa aya, hawakosekani venye kuguswa na aya, kwani magonjwa yote amradhul qulub hisiyan wa maanawiya, tiba yake ni kitabu kitakatifu na cha kugusa na cha nigusa. Ndipo zikisomwa aya zikikugusa wewe hufikiria alizozisoma aya na kuzitafsiri amekukusudia, na hakuna alomkusudia mtu kwa yambo, sote tuna mambo. Kwa hivyo kitabu kilichokusudia kwa kutukusudia sisi Mola wetu alotushushia kitabu ili iwe ntiba kwetu kwa maradhi yetu ya hisia na maradhi yetu ya kimaana. Huguswi ndugu yangu katika imani, tusitukulianeni chuki kwenye hayo. Fa inna tadabbura ayati alquran, hakika kuzingatia aya za Qur'ani, wa taamula maanihi wa ahkamihi, na kutaamali maana yake na hukumu zake, huwa almaqsudu al'azam min inzali, ndiyo makusudio makubwa mno ya kuteremshwa Qur'an. Asemaje Mwenyezi Mungu aliyetukuka 29 Suratu Sad, kitabun, hii Qur'ani ni kitabu, anzalnahu ilaika, tulokuteremshia wewe, mubarakun, kilichobarikiwa, chenye baraka, lengo liyadabbaru ayati, ili wazingatie aya zake wakati wanapozisoma, ili upate hiyo baraka ya Qur'ani tukufu, waliyatadhakkara ulul albab, na wakumbuke wenye akili. Kwa hivyo kitabu kitakatifu chataka mazingatio, chataka kutaamaliwa aya zake na hukumu zake. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Muhammad aya 24, wabbaha Allahu Ta'ala, waqad wabbaha Allahu Ta'ala, na hakika amewakejeli Mwenyezi Mungu aliyetukuka na kuwaaibisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka watu gani? Man taraka tadabbura fil Qur'ani, mwenye kuwata kuzingatia katika Qur'ani. Ikiwa huzingatii katika Qur'ani hupati tiba ya Qur'ani. Ikiwa huizingatii Qur'ani hupati shifa ya Qur'ani.
Maana ukiizingatia Qur'ani ndiyo utapata mafanikio ya Qur'ani. Ukiizingatia Qur'ani ndipo utapata hidaya ya Qur'ani. Kwa nini? Kwa kuwa Qur'ani tukufu ni kitabu cha hidaya. Mwenye kutaka hidaya kwa isiyokuwa Qur'ani hapati hidaya, bali Qur'ani tukufu ni kitabu cha ufanifu. Hafanikiwi mwenye kutaka mafanikio kwa isiyokuwa Qur'ani, ama akaishika Qur'ani lakini hakuchunga miko itakiwao ya kumpa yeye mafanikio katika dunia na katika akhira. Waqad wabbakha Allahu ta'ala man taraka tadabbura fil Qur'an, hakika amewakejeli Mwenyezi Mungu wale ambao wanaacha kuzingatia Qur'ani ama mwenye kuacha kuizingatia Qur'ani. Faqala, akasemaje kwenye 24 Muhammad, afala yatadabbaruna alqur'ana, basi hawaizingatii Qur'ani. Ntatafsiri leo nilivyomsikia shekhe wangu Mwenyezi Mungu amrehemu alipokuwa akitusomesha, akipita kwenye aya hii akilitafsiri hili, nafaa kutukua na kumnukuu shekhe wangu rahimahullahu ta'ala rahmatan wasia, Ash-Sheikh Fadilatu Sheikh Muhammad Sharif Famau, Mwenyezi Mungu amrehemu, tulopata matunda yake japokuwa kwa uchache, lakini uchache wa matunda yake ni mengi sana kwa elimu yake aliyempa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe na Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake, na athari zake ziko zaendesha gurudumu aliloachiwa na tuliloachiwa kwa wanafunzi wake insha Allahu Ta'ala. Alikuwa akitafsiri vipi? Afala yatadabbaruna alqur'ana, basi hawa watu hawaizingatii Qur'ani. Ama ala qulubin akfaluha, ama nyoyo zazo zimpigwa makufuli. Alikuwa akitutafsiria hivi. Na naam, hawaizingatii Qur'ani ama nyoyo zao zimpigwa makufuli. Muhammad 24 Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a asema hivi: wa hajru maanihi a'dhamu min hajri alfadhihi. Ya ilaha alalamin. Asemaje Ibn Taymiyyah? Wa hajru maanihi, na kuigura Qur'ani maana yake, kwa maana hujui maana yake wala hutefuti mbinu za kujua maana yake, husoma kimayaka mayaka kikasuku kasuku, na twakupa matarajio kwa Mungu maadamu umesoma hukosi kichu kwa Mungu, lakini usiingie kwenye jumla wenye kuigura Qur'ani. Ibn Taymiyyah asema wa hajru maanihi, na kuigura Qur'ani kwa maana yake, a'dhamu min hajri alfadhihi, ni kubwa mno zaidi kuliko kugura matemko yake. Kwa hivyo ina maana nkujitahidi mtu awe na ataamulu watadabburu, ili apate kusimama kwenye maana ya anachokisoma, asiingie kwenye kuigura Qur'ani japokuwa kwa kitone cha vumbi tu moja. Huyu ni mwalimu, tunsikize mwanafunzi na yeye, nikikusudia mwanafunzi mkubwa wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ambaye ni Ibnul Qayyim rahimahullah, na yasemaje? Falau alima nnasu ma fi qiraati lqurani bitadabburi, lau wangejua watu yaliyomo katika kisomo cha kuisoma Qur'ani kwa kuzingatia, lashtaghalu biha an kulli ma siwaha, wangelishughulika nacho kisomo hiko kuliko vingine vyovyote. Ingekuwa ni kusoma Qur'ani tu kwa kuzingatia kuliko kusoma kitu chengine chochote kwa kuzingatia. Waislamu, hamuoni mtu pengine hushika gazeti tu, katika kulisoma kwake akawa hulisoma kwa taamuli na tadaburi na kupulika na kusoma sentence moja moja, na akichecheka kwenye jambo utamuona amesimama ama amerudia tena kwenye ukurasa wa kwanza. Hilo gazeti lililojaa propaganda na uongo na mgongano. Fakaifa bikitabillahi, kwa mambo yenye uhakika asogongana yasogonganisha Na mgongano yoyote na kugongana kokote na tanazui yoyote na ikhtilafu yoyote ikipelekwa kwenye kitabu cha kitakatifu, ntiba ya kukuonyesha barabara ambayo ni ya sawa. Lau alima nnasu ma fi qiraati alqurani bitadabbur, lau wangejua watu yaliyomo katika kisomo cha Qur'ani kwa kuzingatia, lashtaghalu biha an kulli ma siwa, wangelishughulika na hicho kisomo tu cha mazingatio kuliko kushughulika na vingine. Fa idha qara'ahu bitafakkurin, akikisoma kitabu cha Mungu, akisoma Qur'ani kwa tafakuri, hatta marra biayatin, mpaka akapicha kwenye aya, huwa muhtajun ilaiha fi shifain, akawa ahitajia kwenye hiyo aya kuhitajia pozo ama kuhitajia dawa, shifai qalbihi, basi akipicha kwenye ile aya, qararaha walau mi'ata marra, ataikariri ile aya japo kuwa mara 100, kwa sababu aihitajia kipozo kitiba. Walau lailatan, hata kama kwa usiku kucha akauikariri aya moja tu. Faqiraatu ayatin bitafakkurin, kuisoma aya kwa tafakuri, kwa kuifikiria, watafahumin, na kwa kuifahamu, khairun min qiraati khatmihi bighairi tadabburin wa tafahumin, ni bora kuliko kisomo cha hitima yake, ukasoma kwa kuhitimisha hitima ya kwanza, hitima ya pili, hitima ya tatu, Bakara mpaka Fatiha bila mazingatio. Wa anfa'u lilqalbi, na ukasoma usiku kucha ama mara 100 katika kukariri aya unaohitaji kitiba na pozo, ni anfa'u lilqalbi, ni manufaa zaidi kwa moyo. Wa adaa ila husuli liman, na yapelekea zaidi mtu kwenda kufika kwenye imani. Wa dhauqi halawati lquran, na kupacha dhauku, kionjo utamu, kionjo ta utamu, ile dhauki ya utamu wa Qur'ani. Wa hadhihi kanat adatu salaf, na hii ndio ilikuwa ada, tabia na desturi ya salaf, wema wetu waliotutangulia. Yuraddidu ahaduhumul ayata ila sabah, mtu huenda akairaddid akairudia aya usiku kucha mpaka usubuhi, na pengine akawa anamiminikwa na machozi tu. Ukiangalia kitabu kimoja kinaitwa Nurun ala Nurin ala fadli salati wassalami ala rasul, hiki ni kitabu cha kwanza. Pia kuna kitabu Jibalu Dhunubi wa Sailul Ghufran, kikifuatiwa na Shifau Ruhi Lilmaridhi Walmajruhi. Vitabu vitatu hivi ni vitabu muhimu sana vinavyoelezea mtu kurudi kwa Mungu. Utakwenda kukuta visa vya uhakika vya wema wetu waliotutangulia. Mtu alikuwa akipicha wabadalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, akilikariri na koromo za kilo kama kwamba uko mbele ya Rabbul Alamin ahisabiwa kisha kupewa malipo yake kivovote itakavyokuwa. Lakini kusoma aya hii kwa kuifikiria, ikawadhihirikia wao ambao hawakuwa na hisabu zao. La ilaha illa Allah, likimliza sahaba na akilikariri hili, kuikariri hii aya pengine usiku kucha. Waislamu watukufu mulioko kwenye mwezi mtukufu wa Qur'ani, kilichoshushwa kitabu kitukufu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, kilichoshushwa kitabu kitukufu. Waqad thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qama biayatin yuraddiduha hatta sabah, alisimama siku moja akairegelea aya mpaka asubuhi, na ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni neno gani hilo? Wa hiya qawluhu ta'ala, in tu'adhibhum fa innahum ibadu, ikiwa utawaadhibu wao basi wao ni waja wako. Wa in taghfir lahum, na iwapo utawaghufiria wao, fa innaka antal azizul hakim, hakika yako wewe ni mwenye nguvu, hakimu, mwenye kuweka kila kitu pahala pake. Alilirudia neno hili la Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka asubuhi. Faqira'atul Qur'ani bitafakkuri hiya aslu salahi alqalb, kuisoma Qur'ani kwa tafakuri ndiyo msingi wa ufanifu na uchengefu wa moyo. Kuna na hajrul amali bihi, kugura kuitumia Qur'an. Fa innal ghayata al'udhma, Hakika lengo kubwa sana min inzali lqurani, ya kuteremshwa Qurani, hiya alamalu bihi, ni kuitumia Qurani. Walamalu bihi, na kuitumia Qurani, sababun linaili rahmatillah, ni sababu ya kupata rehema za Mungu fi dunia wal akhira, katika dunia na akhira. Asemaje Mwenyezi Mungu? Wa hadha kitabun anzalnahu, na hii Qurani ni kitabu tulichokiteremsha, mubarakun, chenye baraka, kilichobarikiwa. Fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun, kifuacheni na munche Mungu kwa hakika mutarehemewa. Ni 155 katika Suratu Al-An'am. Tushindikize hili neno kwa neno la Ibn Taymiyyah. Asema Ibn Taymiyyah, wal matlubu min alqur'ani, linalotakiwa katika Qur'ani, huwa fahmu maanihi, ni kufahamu maana yake, wal amalu bihi, na kuitumia. Fa in lam takun hadhihi himmata hafidhihi, ikiwa hii siyo bidii ya mwenye kuhifadhi Qur'ani, lam yakun min alilmi waddin, haivi ni katika elimu na dini. Hebu tukimalize hiki kipande kifupi, kuna hajrul istishfai bihi watadawi, kugura kutaka shifa kwa Qur'ani na dawa. Fa innal qur'ana alkarima, hakika Qur'ani tukufu, shifaun li jamii amradhi alqulubi wal abdan, ni pozo la maradhi yote ya nyoyo na miili. Sawaun kanat amradhu alqulub, sawa yawe magonjwa ya nyoyo, amradha shubhatin wa shakki, ni maradhi ya shubha na shaka, au amradha shahwatin wa ghayyin, au ni maradhi ya shahawa, matamanio na ya upotevu. Asemaje Mwenyezi Mungu? 82 Suratul Isra, wanunazzilu minal qur'ani, na tumeteremsha kutokamana na Qur'ani, ma huwa shifaun, ambacho ni pozo, wa rahmatun lilmu'minina, na ni rehema kwa waumini, wala yazidu dhalimina illa khasara, haiwazidishi madhalimu isipokuwa khasara. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Qad jaatkum mau'izatun min rabbikum, hakika imewajilia nyinyi mauidha toka kwa Mola wenu mlezi. Wa shifaa'un lima fi suduri, na ni pozo yaliyomo nyoyoni. Wa hudan wa rahmatun lilmu'minin, na ni uongozi na ni rehema kwa waumini. 57 Yunus. Qul, sema ewe Muhammad, huwa lilladhina amanu hudan wa shifa, Qur'ani kwa walioamini ni uongofu na ni pozo. 44 Suratu Fussilat. Kuna la mwisho, hajru tahkimihi wa tahakumi ilayhi, kugura kuihukumu na kuhukumiana kwayo. Fallahu azza wa jalla, Mungu mwenye izi mwenye nguvu aliyetukuka, anzala alqur'ana, ameiteremsha Qur'ani, liyahkuma baina nnasi fima ikhtalafu fihi, ili hukumu kati ya watu kwa yale waliohtalifiana. Wanahahum an tahkimi ghairihi, akawakataza wao na kuhukumiana na chengine. Awitahakumi ila siwahu, ama kuhukumiana kwa lingine, minal qawanini alwadhiya, kutokamana na kanuni zilizowekwa na mwanadamu. Asemaje Mwenyezi Mungu? 105 Suratu Nisa, inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq, hakika sisi tumekuteremshia wewe Qur'ani kitabu kwa haki, ili ufanyeje? Litahkuma baina nnasi bima araka Allah, ili uhukumu kati ya watu kwa alivyokuonyesha Mwenyezi Mungu hukumu hivi. Wala takun lilkhainina khasima, usiwe ni watetezi wa watu mahasimu waovu. Waqala ta'ala wa anihkum bainahum bima anzala Allahu ilayk, hukumu kati yao kwa alichokuteremshia wewe Mwenyezi Mungu. Fa in tawallaw, wakipanyongo wakipinduka na kukataa hiyo hukumu, fa'lam, jua annama yuridu Allahu, kwamba hakika ataka Mwenyezi Mungu an yusibahum bi ba'dhi dhunubihim, awapache kwa baadhi, awapache kuwatesa kwa baadhi ya madhambi zao. Wa inna kathiran minan nasi la fasiqun, na hakika wengi katika watu wametoka kwenye toa, ni mafasik. Afa hukma aljahiliyati yabghun, hivi hukumu za kijahili ndizo wanazozitaka? Wa man ahsanu min Allahi hukma, nani nzuri zaidi wa kuhukumu? Liqaumin yuqinuna, kwa watu wenye yakini. 49 mpaka 50 Suratul Maida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuhitimishia kikao chetu cha sita kwa kusema khamsun bi khamsi, tano kwa tano. Aliposema hivi, qalu, masahaba akasema, ya Rasulullah, wama khamsun bi khams, Ni lipi hilo ambalo tano kwa tano? Qala ma naqasa qaumul ahdi hawa ma naqadha qaumul ahda, hawakuvunda qaumu ahadi, illa sallatallahu alaihim aduwahum, isipokuwa Mungu atawasaliti wao na adui wao. Wama hakamu bighairi ma anzala Allah, na hawatahukumu kwa ambacho hakukiteremsha Mungu, illa fasha fihimul faqra, isipokuwa ufukara utaenea kwao. Wala dhaharat fihimul fahisha, hautadhihiri uovu wa zinaa, illa fasha fihim bisinin, isipokuwa Mungu atawaenezea majanga kila tofauti. Wala manau zakata, nao hatawazuia zaka, illa hubisa anhumul matar, isipokuwa atafungiwa mvua, na kufungiwa mvua ni kufungiwa rehema zitokazo kwa Mwenyezi Mungu. Ni hadithi iliyopokewa na At-Tabrani fil Kabir na Al-Albani rahmatullahi alayhi hasana hadha alhadith. Huu ndio mafhumi wa hajrul Quran katika kikao chetu cha sita kwenye siku ya sita ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.